Bwana, tunafahamu kwamba mpira wa miguu ama soka ni moja kati ya mchezo ambao unapendwa sana na watu wengi duniani. Hili halipingiki kabisa, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali duniani nao pia wakilipenda soka, lakini pia wengine wamepita pia kwenye soka. Sasa na kuletea hii ambayo imetokea kule Burkina Faso kwa mwamba Ibrahim Traore ambaye yeye anaonyesha kwa vitendo kwamba mpira na upenda mpira ameuishi, lakini pia mpira ameucheza. Bwana, hii ni kutokana na tukio ambalo tumeliona hivi majuzi tarehe 26, tukio ambalo liliandaliwa huko nchini Burkina Faso ambapo Ibrahim Traore bwana alionyesha umahiri wake wa kusakata kabumbu ama wa kuchezea mpira ama wa kuchezea nyeupe, unaweza ukasema hivyo. Bwana, unaambiwa katika mechi ya kirafiki iliyoandaliwa siku ya Machi 26 na Ikulu ya Burkina Faso ilimshuhudia nahodha Ibrahim Traore aking'ara na kufunga mabao matatu, yani hat-trick, katika tukio la nadra linaloonekana hadharani bila combat wala bastola kiunoni. Bwana, ni mwamba mmoja ambaye amezoeleka kuwa na combat, lakini pia akiwa na bastola yake kama ulinzi, kama rais wa nchi ya Burkina Faso. Bwana, tukio hili la ishara ya kuwa kiongozi huyo kijana kuliko wote anapenda michezo lilipewa uzito zaidi na uwepo wa wachezaji nyota wa zamani wa soka barani Afrika waliokuja kuonyesha mshikamano wao wa dhati kwa wananchi wa Burkina Faso. Bana, nyota wa zamani wa Arsenal na Manchester City na timu ya taifa ya Togo Emmanuel Adebayor alikuwa ni miongoni mwa nyota walioshiriki katika mchezo huo. Bwana, unaweza ukaona moja kati ya magoli ambayo yalifungwa na Ibrahim Traore ambaye kwenye mchezo huo alikuwa amevalia jezi nambari 10, jezi ambayo pia anaivaa raia wake ama mwananchi wake Stefano Aziz Ki ambaye yeye pia ndani ya klabu ya Yanga huwa anatinga jezi namba 10, na tunafahamu kwamba Stefano Aziz Ki ni raia kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo Ibrahim Traore yeye alikuwa amevalia jezi nambari 10 na akiwa amepewa ule usinga kitambaa akiwa nacho mkononi akikiongoza kikosi chake, na tumeshuhudia kwenye mchezo huo akifunga hat-trick, yani magoli 3-0. Sasa baada ya mchezo huo, lakini pia baada ya tukio hilo, tumeona kila ambacho amekiandika Emmanuel Adebayor, star wa zamani wa Arsenal kama ambavyo nimekujuza, lakini pia akipita ndani ya klabu ya Manchester City. Lakini ukiachana pia na Emmanuel Adebayor, wengine waliokuwepo ni pamoja na JJ Okocha, mchezaji wa zamani wa Nigeria the Eagles. Yeye pia alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walisakata kabumbu kwenye mchezo huo. Bwana, alichokiandika Emmanuel Adebayor kupitia kwenye ukurasa wake bwana, yeye ameshukuru na aliandika kwa lugha ya Kifaransa, lakini tafasiri yake alichokiandika anasema, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais Ibrahim Traore kwa kuandaa mechi hii ya kipekee ambayo nilipata heshima ya kushiriki pamoja na magwiji wengi wa soka. Mpango huu unaonyesha dhamira yako ya kukuza amani na mshikamano wa kijamii kupitia michezo. Kama mabalozi wa amani, tumejitolea kuunga mkono maono yenu ya Afrika yenye umoja, amani na ustawi. Ndicho ambacho alikiandika Emmanuel Adebayor mara baada ya kushiriki mchezo huo na rais wa taifa la Burkina Faso Ibrahim Traore, moja kati ya marais ambao unaweza ukasema wametokea kupendwa sana, lakini pia muonekano wake tu unaona ni moja kati ya marais ambao hawana mambo mengi, yani ni mtu ambaye ni mtu wa watu, na unaweza kuona kwa kudhihirisha kwamba ni mtu wa watu ameweza kushiriki tukio hilo la mchezo wa mpira wa miguu, lakini bado akionyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao mpira wanaujua. Unaweza ukatazama kwa watu ambao pengine wanafahamu mpira, huwa tunasema kwamba tachi ya kwanza, yani mtu kama anafahamu mpira ukimpa ama ukimrushia mpira ama ukimpa mpira, ile tachi ya kwanza unaona kabisa kwamba hapa wazungu wamo. Sasa kwa Ibrahim Traore unaweza ukaona kwamba kweli yaliyomo yamo kwenye miguu yake kwenye swala zima la kusakata kabumbu. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo mimi nimeona ni kusogezee uweze kutazama, na kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa nchi mbalimbali duniani, wengine wanapenda soka lakini wengine pia wamecheza soka, kama George Weah pia tunafahamu moja kati ya marais ambao wame sakata kabumbu, na tumeona pia mtoto wake kwa sasa akiwa Timothy Weah akiwa ndani ya klabu ya Juventus. Lakini kuna baadhi ya marais ambao wapo wanaupenda mpira lakini hawajaucheza, lakini unaona jitihada zao za kukuza soka, za kukuza kabumbu ni kubwa. Mfano mzuri ni kwa rais wetu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona jitihada kubwa ambazo ameendelea kuzifanya kwenye kukuza soka nchini. Tumeona namna ambavyo kwa sasa ligi yetu ni ya 4 barani Afrika, lakini pia tumeona namna ambavyo timu ya taifa ya Tanzania imeendelea kufanya makubwa. Kwa sasa tunasubiria kushiriki AFCON kule nchini Morocco. Kwa unaweza kuona kwamba jitihada kubwa ambazo zimeendelea kufanyika ndani ya nchi ya Tanzania kupitia kwa shabiki namba 1 na rais wa taifa hili Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza kuona hiki ambacho anakifanya Traore, yeye mpira anaupenda, lakini pia mpira anaucheza kama ambavyo ameweza kufanya kwenye tukio hili ambalo lilivuta hisia za watu wengi, ama wengi walikuwa wanafurahi kuona rais huyo wa Burkina Faso akisakata kabumbu, na kama ambavyo umeona klipu mbalimbali alipokuwa akifunga magoli, kelele zilisikika, shangwe zilisikika baada ya kuona rais huyo akionyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchezea nyeupe ama kusakata kabumbu. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo mimi nimeona ni kusogezee na ni kuonyesha kile ambacho kilijili kwenye mchezo huo, lakini pia magwiji mbalimbali kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, Emmanuel Adebayo, JJ Okocha, Niang pia ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mpira wa miguu umeendelea kupendwa na si tu kwa mashabiki na watu wa kawaida, lakini pia viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali duniani akiwemo rais wa taifa la Burkina Faso Ibrahim Traore, na tumeona namna ambavyo pia taifa lake limeendelea kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali, na tumeona pia baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye taifa hilo, wengine wakisakata kabumbu kwenye nchi ya Tanzania kama Stefano Aziz Ki, lakini pia Valentino Nouma ni moja kati ya wachezaji ambao wanatoka kwenye taifa la Burkina Faso. Kwa ni moja kati ya tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi, lakini moja kati ya tukio ambalo wengi wamezoea kumuona Ibrahim Traore akiwa amekula combat pamoja na bastola kiunoni, lakini kwa sasa hivi wamemshuhudia Ibrahim Traore akiwa na jezi nambari 10, lakini pia akiwa na usinga na ule usinga ukiwa umeandikwa Traore. Kwa ni moja kati ya tukio ambalo la aina yake ambalo limeweza kujili siku ya tarehe 26 huko Burkina Faso kwenye viwanja vya Ikulu ambako mchezo huo uliweza kufanyika huo, na ukimshuhudia Ibrahim Traore akifunga hat-trick, yani magoli matatu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.